Kwa majina naitwa Dorin Raphael Mushi, ni Human Resource Manager wa kampuni ya Mati Super Brands Limited. Leo tuko hapa kwenye kituo cha kulelea watoto yatima kinaitwa Hosanna Home Care, na tumekuja hapa kutumwa na mkurugenzi wa Mati Super Brands Limited kuleta vitu vichache kwa ajili ya watoto hao, kwa sababu siku hii ya leo ni siku yake muhimu ya kuzaliwa mkurugenzi wa Mati Super Brands Limited David Mulokozi. Kwa hiyo imekuwa ni desturi yake kila mara, kila inapofika tarehe yake ya kuzaliwa kuwatembelea watoto hawa na kuwaletea chochote kwa vile alivyoelekezwa na Mungu. Kwa hiyo kwa sasa yupo nje kidogo ya mji huu kwa ajili ya kazi za kampuni. Kwa hiyo ametutuma sisi kama kumwakilisha na kuleta hivi vitu hapa kwenye hichi kituo. Tumeleta mchele kilo 100, sukari kilo 100, mahindi gunia moja, maharage gunia moja, uniform za shule za kushona kama majora ya kushona, uniform za shule, masweta. Tumeleta sabuni za unga, sabuni ya miche, mafuta ya kujipaka, mafuta ya kula, juisi za watoto, stiliwaya za kusafishia sufuria, madaftari, beseni na ndoo na sufuria, na pia tumeleta simenti, ndoo na tofali na nondo, kwa sababu wao wako kwenye mchakato wa kujenga kituo chao kipya kwa ajili ya kwenda kukaa kule, kwa sababu eneo hili wao wamelirenti. Kwa hiyo sasa hivi wako kwenye process ya kujenga eneo lao, kwa hiyo lazima tuwasupport ili waweze kulifanikisha hilo jengo lao. Na vitu vyote hivi vimekosti kama shilingi milioni 10 za Kitanzania. Kampuni yetu ya Mati Super Brands Limited hii ni kama kawaida ya kufanya vitu kama hivi. Tumekuwa tukitembelea sana watoto yatima haswa wa kituo hichi hapa, kwa sababu wanaonekana ni watoto ambao wako na uhitaji mwingi. Kwa hiyo sisi kama Mati Super Brand tunaona hii ni jambo muhimu sana kuwafanyia hawa watoto. Vile vile tumewawezesha kodi ya nyumba ya mwaka mzima, kwa sababu eneo lao bado halijakamilika. Kwa hiyo bado hii nyumba wanatakiwa kulipa kodi yake ya nyumba ambayo inaanza mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo tumekuja na shilingi milioni 2,500,000 kwa ajili ya kulipa renti ya mwaka mzima wa hili eneo na kufanya jumla kuu kufikia milioni 10 za Kitanzania.
Kwa majina yangu naitwa Neema Munisi, ni mkurugenzi wa kituo cha Hosanna Home Care Foundation. Nipende tu kutoa shukrani za dhati kutoka kwenye moyo wangu na mioyo ya watoto wetu kwa kampuni ya Mati Super Brand kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakitujali kila wakati. Kwa kweli wamekuwa ni kama baba na mama watoto wa familia hii, kwa sababu kila wakati hamna mwaka utapita bila Mati Super Brand kuja hapa. Kipekee kwanza nawashukuru kwa moyo wao kuweza kufika katika kituo chetu. Nimshukuru mkurugenzi pamoja na kamati yake yote kwa jinsi walivyokaa na kuona kwamba ni vyema kuja kutembelea kituo chetu, na pia niwashukuru pia kwa mahitaji ambao wameyaleta. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Kipekee nawashukuru sana kwa jinsi mlivyogusa kwa swala la chakula, mavazi, na kikubwa ambacho kilikuwa ni hitaji letu kubwa ni kwa swala la ujenzi, kwa sababu nyumba hii tulipo ni nyumba ambayo tumeipanga na mfadhili ambaye alikuwa anatufadhili hapa, bahati mbaya alipata corona akawa amefariki. Kwa hiyo wazo letu kubwa lilikuwa ni kwenye ujenzi, kwa sababu tulishapata eneo na tayari tulianza msingi, nilimwelezea madam hilo na lilipokea, na ninashukuru Mungu kwa vyote ambavyo wamevifanya. Tayari mimi nimeshapokea nondo, na kama alivyosema kuna simenti, kuna matofali. Kwa kweli mimi sina cha kusema, bali nasema madam pamoja na kampuni nzima, Mungu akubariki sana sana hapo mlipotoa pakajae na kufurika. Kituo chetu kina watoto 24, wa kiume wako 13, wa kike wako 11. Kwa kweli mimi niseme tu kwa habari ya wadau wengine, niwasisitize tu kwamba hawa watoto ni wa kwetu wote, sio wa kwangu, sina mtoto wangu hapa, ni wa kwetu wote. Kwa hiyo yoyote ambaye ana msukumo wa kufanya chochote kwa ajili ya kituo hichi, namkaribisha kufanya chochote, kwa sababu Unavojitoa kwa ajili ya watoto hawa, Mungu hawezi kukuacha, kwa sababu neno lake linasema amsaidiaye au amhurumiaye maskini atafanikiwa. Kwa hiyo mimi wito wangu kwamba kila mmoja ambaye anaona leo au kesho, yani unaweza ukawa na maisha lakini baadaye Mungu akakuchukua, akamchukua mke wako, watoto wale wakabaki yatima. Huwezi kujua nani atamsapoti. Kwa hiyo yoyote ambaye ataguswa kwa ajili ya kusaidia watoto hawa tunawakaribisha sana. Na sasa tuko kwenye harakati za ujenzi. Yoyote ambaye ataguswa namkaribisha sana. Kituo chetu kiko hapa Managa, karibu na sekondari ya Sumai.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.